Kama unaamini kufanya diet za matunda, kufanya diet za kunywa juisi, toxin, kunywa juisi na mboga majani, itakusaidia kupungua, wewe nikwambie tu unajidanganya mwenyewe. Of course pale upungui, pale unakonda, pale unapoteza lishe, unapoteza virutubisho vyote vya mwili, ndio maana unapungua. Okay, this is superfood, lina calories nyingi. Parachichi ni superfood, lina calories nyingi, umeambiwa usile. Wengi wanaambia kula mayai, kula mayai la nje, hichi kiini cha njano toa. It's bad, sawa? Kula yai likiwa zima, kula yai na kiini chake. Kinachofanya uhisi umepungua kwa sababu unafanya hizo diet, unasema mimi labda nilifanya ikanisaidia, zinakuachia matatizo makubwa sana, kwa sababu mwili wako unaenda kwenye kipindi ambacho unapoteza nutrients. Unapoteza, unakuwa malnutrition, unakuwa hujakamilika. Mwili wako unadhoofu, unahisi unapungua, kilo zinapungua, unahisi unapungua, misuli inapotea, unahisi unapungua, tumbo lako linaingia ndani, unahisi unapungua. Hicho ni kitu kibaya sana. Kuna watu wamefariki kwa ajili ya kupoteza protini. Protini sindano yake moja ni 350,000 na kuendelea. Kwa siku unatakiwa uchome mara tatu. Sawa, ni kama milioni 1 na kitu kwa siku. Ujue hospitali watakwambia uchome mara ngapi. Unaambiwa usile chumvi, ule sukari ni moderation, ule asali badala ya sukari ya kawaida. Unapungukiwa sodium, unaenda kutundukiwa drip, kitu ambacho ulikuwa unaweza kukipata kwenye maji na ukanywa mwenyewe kila siku asubuhi. Sawa. So wale watu wengi wanapata matatizo ya lishe lakini wanahisi wamepungua. Hicho ni kitu kibaya sana. Mnakuja kuteseka kwa maamuzi ambayo unafanya leo. So kula vyakula halisi, acha kula matakataka, funga mara kwa mara ni muhimu zaidi. Kula mara moja mara mbili, acha kula asubuhi. Kula asubuhi sio muhimu.